Watu ambao idadi yao walikuwa ni watatu, wote ni wa jinsia ya kiume. Walikuwa na gari namba T 285 DWA aina ya Toyota Wish rangi nyeusi. Watu hao waliingia katika karakana hiyo ambayo ni mali ya TANESCO na kuanza kuiba vifaa vya umeme 15 ambavyo vinafahamika kwa jina la kitaalamu kama polymeric, lakini pia waliiba reflector jacket tatu. Vifaa hivyo vyote ni mali ya shirika la umeme Tanzania. Wakati wanaendelea kupakia mali hizo za wizi kwenye gari hilo nililolitaja, ndipo walinzi wa karakana hiyo walibaini huo uhalifu uliokuwa ukitendeka, kisha wakafyatua risasi hewani. Walinzi hao walifyatua risasi kwa kutumia silaha walikuwa wakitumia kazini ambayo ni aina ya shotgun. Baada ya risasi hizo kusikika hewani, ndipo askari wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza ambao walikuwa doria karibu na eneo hilo la karakana walifika mara moja katika eneo la tukio hilo na kuanza kuuliza wale walinzi ni jambo gani ambalo lilitokea. Walinzi wale waliweza kuwasimulia askari wa jeshi la polisi waliokuwa doria nini kilijiri katika eneo lao hilo la Lindo. Ndipo kwa pamoja jeshi la polisi pamoja na walinzi hao walishirikiana kuanza kuwasaka watuhumiwa hao ambao watuhumiwa wote watatu walikuwa wamekimbilia sehemu tofauti tofauti huku wakiwa wameacha gari lao aina ya Toyota Wish. Baada ya msako wa pamoja katika karakana hiyo waliweza kuwapata watuhumiwa hao watatu. Watuhumiwa hao wote watatu waliweza kutolewa kule mafichoni walipokuwa kwenye hiyo karakana, ndani ya karakana, wakaongozana na askari wa jeshi la polisi pamoja na wale walinzi na wakaanza kuwahoji majina yao. Watatu aliyekamatwa anaitwa Lugaila James Ibrahim ambaye ana miaka 24, kabila lake ni Msukuma, kazi yake ni dereva taxi, na huyu ndiye aliyekuwa akiendesha gari, kwa maana ndiye alikuwa dereva wa gari namba T 285 DWA aina ya Toyota Wish rangi nyeusi. Mtuhumiwa huyu wakati anapatikana alikuwa na jeraha usoni, na mtuhumiwa mmoja ambaye nimemtaja kwamba alikuwa amejeruhiwa aliweza kukimbizwa katika hospitali ya Sekou Toure ili waweze kumpa matibabu na aweze kufanyiwa mahojiano zaidi. Lakini ilipofika tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 5 za asubuhi, mtuhumiwa huyo akiwa katika hospitali na akiendelea kupata matibabu, bahati mbaya alifariki dunia kutokana na ile jeraha na kwa kupoteza damu nyingi. Mwili wake umefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na hivi tunapoongea tayari ndugu zake walikwisha kabidhiwa mwili huo na kuondoka nao kwa ajili ya mazishi. Uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea huku jeshi la polisi likiendelea kuwashikilia wale watuhumiwa wawili waliokamatwa kwenye eneo la tukio, wakiendelea kuwahoji kuhusiana na uhalifu huo ili kubaini mtandao mzima wa matukio ya kihalifu ya kuiba vyuma na mali nyingine za TANESCO kwenye karakana zao. Watuhumiwa hao uchunguzi dhidi yao utakapokuwa umekamilika, basi hatua za kisheria zitaweza kuchukuliwa mara moja.